Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu alaihi wassalatu wassalam. Leo nimesimama hapa kuyatoa maudhui ambayo yaliyopo ni mimi Sheikh Nasr Salim, kwa jina maarufu naitwa Darwesh, ambaye niko kwenye msikiti Al-Masjidi Najahil Islamia Mbagala Nzasa. Kwa hiyo mada nitakayotoa hapa maudhui yake insha Allah hatutoki mbali, tutazungumzia Ramadhani na tutaingia kwenye taarifa zetu za taratibu ambazo za maradhi yaliyopo. Hizi mada mbili kuu zitakuwa zenye kuzungumziwa hapa leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanzia na Qur'an tukufu. Mwenyezi Mungu amesema nini? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykum siyam, nimefaradhisha juu yenu funga, kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama nilivyofaradhisha hao ambaye kabla yenu. Sasa je, madhumuni ya haya Mwenyezi Mungu anasema kwamba nimefaradhisha funga kwenu, lakini sababu yake nini? Sasa leo nataka tuiweke wazi ili ifahamike sababu ni nini. Ani Nabii alayhi salatu wasalam annahu qala, kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu amali ibn adama lahu, kila matendo yoyote afanye mwanadamu ni yake, ila saumin, ila funga li ni ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, wa ana ajzaahu bi, na Mwenyezi Mungu ndio mlipaji wa hiyo funga. Lianna saumu, kwa sababu funga sirrun, ni siri, laisa fihi amalun yashhadu, hakuna ambaye kuiona mtu yote ila Mwenyezi Mungu mwenyewe wahdahu, peke yake. Walidha, na kwa sababu hiyo basi, ani nabii alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi anasema qala idha kana yaumul qiyama yaji'un qaumun, litakuja kundi lahum, la wafungaji, ajnahat, litakuwa na mbawa nzuri, ka ajnaha, kama mbawa tairi za ndege, yatiru, zitarukaruka, biha, katika hiyo pepo. Fayaqulu lahum, watasema wao, khazina aljanna, ye mlinzi wa pepo wewe, man antum, kina nani nyinyi? Mlinzi wa pepo yule hazina nara, sio huyo, atasema hazina aljanna, atasema mlinzi wa peponi kuwauliza wafungao, nyi kina nani nyinyi? Nahanu min umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sisi katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulu hal, je, laaitum, mmeona alhasabu, mmehesabiwa nyinyi? Fayaqulu launa, sisi la, hatupata hisabu, tumetoka moja kwa moja kaburini, tumekuja peponi. Wani Jabiri ani Nabii alayhi salatu wasalam, kutokana na Jabir ibn Jabir Nabii, kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Anasema Jabiri kumwambia watu waliopo hapa, wanasema kwamba anao qala, kwamba Jabiri anasema kupokea kwa Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam, idha kana akhiru lailatun min ramadhana, itapokuwa mwisho yani wa mwandamo wa mwezi wa Ramadhani, hufanyajwe? Allahu akbar, bakayat samawati wal ardi, hulia mbingu na ardhi, wal malaikatu, na malaika, musibatu, kwa ajili ya musiba ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya ummati Muhammad ushaondokewa na funga. Kila patasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayu musiba, ni upi musiba hiya huo? Qala alayhi salatu wasalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhahaba Ramadhana, imeondoka Ramadhani, fa inna da'awat, hakika milingano madua yote fihi yalikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani mustajaba, yenye kukubalika, hayapo. Sasa leo ndugu zangu Waislamu na waumini wote mnasikiza habari hizi, leo magonjwa haya yamekuja na kutoa taarifa hii, Tuwe tayari kuomba kwa nguvu mwezi huu wa Ramadhani, inshallah Mwenyezi Mungu kwa baraka ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tatizo litaondoka ila magonjwa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.